Idara ya upelelezi wa jinai DCI imefichua utambulisho wa washukiwa 36 wa ugaidi wanaoaminika kuhusika na mashambulizi dhidi ya raia na vikosi vya usalama katika kaunti ya Lamu na ndani ya eneo kubwa la Boni. Mkuu wa DCI Mohamed Amin zinazoweza kupelekea kukamatwa kwa washukiwa watano wanaohusishwa na mtandao wa kigaidi wa Al-Shabaab.
Katika siku za hivi majuzi, kaunti ya Lamu imerekodi ongezeko la mashambulizi ya milipuko yanayolenga raia na maafisa wa usalama. Wanamgambo wa Al-Shabaab wamegeuza eneo hilo kuwa uwanja wao wa kuchezea licha ya timu za usalama za mashirika mengi kutumwa katika eneo hilo kila mara. Miezi miwili iliyopita, zaidi ya watu 60 wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab waliokuwa na silaha nzito walivizia magari na kuwarushia risasi katika eneo la Mabweni karibu na lango la Simba kando ya njia ya Lamu Witu Garsen. Watu wawili waliuawa huku wengine 10 wakijeruhiwa wakati wa shambulio hilo la saa 1 asubuhi. Idara ya upelelezi wa jinai DCI imetoa majina na picha za washukiwa 36 waliohusika na mashambulizi ya hivi majuzi dhidi ya raia na vikosi vya usalama katika kaunti ya Lamu na ndani ya eneo kubwa la Boni. Magaidi hao wanaotafutwa wameunganishwa na mabomu ya kujitengenezea kwenye barabara mbalimbali katika eneo hilo, mauaji ya raia kando ya barabara kuu ya Lamu Witu Garsen, mauaji ya kinyama ya raia huko Lango la Simba, Witu Mpeketoni, Juhudi Salama Hindi na maeneo mengine, na shambulio la kituo cha kijeshi cha Marekani huko Manda Bay tarehe 5 Januari mwaka 2020. Vyombo vya ulinzi na usalama vinawaomba wananchi kutoa taarifa zitakazofanikisha kukamatwa kwa wahusika kuu 36. Picha za magaidi hao zitasambazwa katika magazeti na kuwekwa kwenye majukwaa rasmi ya mtandao ya Wizara ya Mambo ya Ndani na Idara ya Upelelezi ya Jinai hapo kesho. Rose Wangui, NTV.